Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
By the way, issue ambayo ina make headline na kuzidi kutrend mpaka sasa ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea hivi majuzi ambapo mwanadada Wema Sepetu alipewa tuzo ya Best Actress, na mwongelea mwigizaji bora wa kike katika sanaa nzima ya Bongo Movie. Tuzo hiyo ambayo ilizua gumzo sana, yani kinoma noma, baada ya mashabiki kibao na mastaa wengine wa kike kumjia juu Wema Sepetu na kusema ya kwamba hakudeserve kupewa tuzo hiyo kwani haikuwa ni haki yake. Na hatimaye basi mzee mzima Paul Makonda akaibuka na kuonekana kumbeba Wema Sepetu. Katika page yake ya Instagram, Paul Makonda aliandika na kusema ya kwamba naomba picha uliopokea tuzo kwa sababu nimesikia maneno kwa watu wasioweza kuandaa hata tuzo ya kuku. Hongera Azam TV, mmefanya zaidi hata ya matarajio ya watu. Endeleeni kufanya vema ili mwakani mpokee tuzo tena, na wale wenye kukosoa endeleeni kukosoa ili mwakani mkosoe tena. Huu ndio utamaduni unaofanya wenye kufanikiwa wachukiwe na wanaowachukia kujifariji kwa maneno bila kuweka bidii katika kazi. Hayo ndio maneno ambayo aliyasema Paul Makonda baada ya watu wengi kuonekana kuandama sana tuzo ambayo aliipokea Wema Sepetu. Nini basi maoni yako kuhusiana na swala hili hapa? Mimi nakuachia hapo. Kikubwa tu usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to News TV. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuinda The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.